Mimi hata sielewi. Kila mtu ako na different opinion yake, lakini mimi siwezi amini ati Pastor Joshua alizidiwa na uchawi. Hiyo siwezi amini. Labda niseme Dave, lakini sio Pastor Joshua. Yule jamaa kuna nguvu ambayo yule jamaa ako nayo, hakuna mchawi ambaye anaweza mzidia, sijui ameanguka. Vile vile amesema alikuwa anaongea na malaika, malaika alikuja ina form of what I don't understand. Hiyo sikusikia, lakini mimi nakuaminia Pastor Joshua, Sina Dave and your team Dolo, Fred, nakuaminia nyinyi. Naombea sana nyinyi muhakikishe hii safari ya kutafuta Mama Fred itimizwe leo na patikane. Hiyo ndio ombi langu. Sasa what we should do here, let's just help DCI, Dave, Pastor Joshua, with the other pastor na Dante Dolo. Please put them in prayer so that hii kazi wanafanya wamalize leo. Kazi ni ngumu hapa. Unajua, let me tell you, unajua ndugu Fred wawili, wale watu mungechukua mkafunga mahali. Unajua kuna vitu zingine na kumfanyia watu, mganga hawezi, hata mganga hawezi kukusumbua. Kuna vitu zingine. Oh, kuna ngoma inakuja. Kuna ngoma inakuja, ngoma kali sana. I will drop it soon. Mwenye anataka kurecord, mimi I have my own studio. Unakuja tu pale TMC Records. Unakuja pale tunakurekodia ngoma. Mimi na record ngoma na pesa kidogo sana anyway. I record music pesa kidogo sana. Hii lazima unajua kwa nini, the reason why watu wengi wanalalia talent zao ya uimbaji, hawana wale wanawashika mkono, alafu watu wamekuwa na tamaa, wale wanaenda kurecord pale wanasema pesa mingi ambayo mtu yote ambaye kuna talent hawezi afford unless apate sponsor. So hiyo tuliweka hivyo recording kwa 2000 ili mimi na record na 3000, not 2000 per ngoma, per music. I record with 3000 per music. Sasa hiyo ni pesa kidogo sana. Hiyo ni audio, lakini video hapo sijafika mahali ya kutoa video ya shoot video. Hii video na shoot na simu. Sijanunua kamera, yani sijachukua hii kitu kama ni serious kile. Maana kuna kazi mingi. Hii time yake iko kwa serious yake, serious yake itatoka, kila kitu kitakuwa sawa. That's what's not my topic. Hiyo inakuwa na jaribu kusema yule yako na talent ya kuimba na hana pesa, hana mtu wa kushika mkono, come we'll sing together na I'll make your good songs. I have sijafungua studio huko Nairobi, niko na studio Kilifi County. Okay. Senior Dave, I think enough is enough. Now this is the time that we need now to act. We need to act. Acting doesn't mean unaenda uchukue fimbo ama jiwe pige mtu. Acting doesn't mean that. Tuweke Mungu mbele, tusaidie Pastor Joshua kuomba. Na yule Mungu atamdirect mahali Mama Fredi yako. Na mkipata Mungu akikujalia nyinyi mpate Mama Fredi. Toke tu ni hapo, toke tu hapo. Tokeni hapo. Tokeni hapo. Tokeni mbio. Na Fred, hakikisha usipee hawa watu peace. Pastor Joshua, hakikisheni hawa wachawi msiwape peace. Hiyo plot wanang'ang'ania ajenge, after 1 days alazwe akufe kabisa. Akufe. Manake hiyo mateso wamenani wakina wamepitia sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Unapata mtu amesimamisha gari yake, unaenda unang'oa kioo. Unavunja kioo na tena unatoa nini? Unatoa rim. Mguu unatoa yote. You people will not have peace. Watoto wenu, majukuu wenu, wewe brother ke Freddy, you know, brother babake Freddy, hutakuwa na imani, hutakuwa na amani nyinyi. Hiyo kitu umefanya watu wa Mungu kitu mbaya.
Na chuma chenu iko motoni. Toweni Mama Fred mali umeficha. Mimi nakuaminia Pastor Joshua. Vile vile ulitumia hiyo nguvu kutafuta Ndolo, ukatafuta Tom, tumieni hiyo hiyo. Mimi sina mengi la kusema. Mimi nasikia kama nimekasirika mbaya sana. Niko live na siogopi lolote. Na kucheza pia na kuramba kofi live.